Mimi kinachonisikitisha pia ni hicho kwamba tumepata uhuru zaidi ya miaka 60 na nchi ambazo tulikuwa nazo enzi zile wao wamekwenda mbali zaidi. Sisi tumebaki hapa hapa. Kwa nini tumebaki hapa hapa? Jana nilikuwa naongea na jamaa yangu mmoja, akaniambia tofauti si kwamba ni miaka 60 tu. Miaka 60 tumetawaliwa na chama hiki kimoja. Kwa nini hatufanyi progress? Sasa mimi tafikiri tatizo ni kwamba kila uongozi unapoingia katika nchi hii unatazama ile miaka yake tu, miaka 5 au 10, nikimaliza mimi kesi imekwisha, atakuja mwingine. Sasa inakuwa hakuna mwendelezo wa mambo.
Na hii si rahisi kwa sababu ni chama hicho hicho kimoja.
Tatizo ni hilo, hata katika chama kimoja hilo pia halipo. Niliwahi kukaa na rafiki yangu mmoja. Sasa yeye alikutana na mgombea urais wa chama fulani, mgombea urais wa CCM. Alikuwa rafiki yake, akamwambia, bwana wewe, kitu gani kinafanya uingie katika kinyang'anyiro hichi? Kwa nini unaingia? Sasa si alimwambia kwa utani, lakini bwana wewe, wacha niingie, tutajua huko mbele itakachotokea. Sasa mimi sina hakika kama ulikuwa ni utani au si utani, lakini nakuonyesha kwamba kuna watu wanaingia katika vitu hivi wasiojua kwa uhakika vitu gani watatekeleza. Sasa kama tunakubali mambo hayo katika cheo kama cha urais, maana yake ni kwamba hatuna vision ya wapi tunataka kwenda in 50 years na tutatekeleza vipi. Sasa muhimu katika hilo ni upimaji wa mambo yetu. Unajua Waingereza wanasema lisilopimwa halionekani, linalopimwa litaonekana. Visibility ni kuhakikisha kile mnachotaka kuifanya kinapimwa kila mara. Unaona sasa hivi kila mtu yuko kwenye social media, visibility yako kwenye social media ndicho ambacho kinaweza kukupa income, it seems. Kwa everybody pay attention to social media. Wakati ulitakiwa tu na vitu vingine ambavyo tunavipa umuhimu na hatuvipi umuhimu. Hilo ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo viongozi wetu wana short term orientation, sio long term orientation. Kwa mfano sasa hivi tuna SGR hii. Short term orientation hii ya abiria. Long term orientation ni mzigo wa Kongo. Sasa tunafanya nini leo hii kuhakikisha kwamba Kongo tunavuta mzigo wao? Mazungumzo yanafanyika, lakini vitendo bado. Kwa hiyo sasa hivi tutakiwa tujipambe, tujifunge, tuhakikishe kwamba tuna negotiate na Kongo, mzigo wao wote wa Eastern Congo yote uje Dar es Salaam. Na naambiwa mimi matreni mawili tu yakifanya kazi sawa sawa, matreni mawili tu yakifanya kazi sawa sawa, bandari ya Dar es Salaam itakuwa haina nafasi. Treni mbili tu za mzigo zikifanya kazi sawa sawa, 10,000 tons, bandari ya Dar es Salaam itakuwa haiwezi kuhimili. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unafikiri kwamba serikali yetu au viongozi wetu wangeweza kuvifanya, lakini havifanyiki. Kwa sababu gani havifanyiki? Sasa hilo ni swala ambalo sote tutabidi tujiulize tu.
Pengine hapa sio swala la chama, ni sisi wenyewe kama Watanzania.
Ni sisi wenyewe.
Pengine mtazamo wetu wa kujituma na kufanya kuleta mabadiliko ni mdogo.
Mimi bana nafikiri Watanzania wanaweza kuwatenganisha katika makundi kadhaa kadhaa. Wakulima wetu vijijini wanajitolea sana na wanafanya kazi kubwa sana, na kwa kweli siwezi kuwapa lawama. Wao wanaamka asubuhi na majembe yao ya mikono, wanafanya kazi, wanalima, wanavuna, ndio wanaotulisha mjini huko. Kwa hiyo watu wa vijijini kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana. Tatizo letu kubwa mimi nafikiri ni hawa watu wa kati, wafanyakazi katika mashirika ya umma, wafanyakazi katika serikali, ambao mimi naamini wengi hawaitendei haki ile nafasi yao. Mimi nimekaa serikalini, nimezunguka katika maeneo kadhaa kadhaa, unaona tofauti kubwa kabisa kati ya wafanyakazi wa serikali na wafanyakazi wa taasisi binafsi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.